Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Mafuta ya alizeti yalipata umaarufu baada ya kuingia kwenye soko la Urusi baada ya kutoka Ulaya kuzunguka karne ya 18. Umaarufu wake ni sifa ya kukataza mafuta ya nguruwe na siagi, na hapo baadaye basi Ukraini na Urusi zilikuwa zimejaa alizeti kama mazao makubwa. Tangu karne ya 19, Urusi kimsingi imetumia mafuta ya alizeti kwa kupikia, na vile vile yeye pia ni mtayarishaji na anayeongoza duniani. Lakini baada ya kugunduliwa kwa wanasayansi juu ya kiwango cha chini cha cholesterol ya mafuta, yani kiwango cha chini, imekuwa ikitumika kwa kupikia na kama kiongeza cha chakula katika nchi za Asia na Magharibi. Mafuta ya alizeti ni wazi kwamba ni mafuta laini sana na yenye ladha nzuri sana na pia na uvumilivu wa joto. Hata hivyo, mafuta ya alizeti ni moja ya mafuta ya kupikia yanayotamaniwa sana na asasi nyingi mashuhuri za afya na waganga wanaofanya mazoezi wanapendekeza utumiaji wa mafuta ya alizeti kama mafuta yenye afya, huku wakisema kwamba yana faida nyingi za kiafya pamoja na uwezo wa kulinda dhidi ya cholesterol, kuboresha ngozi yako, kupunguza uchochezi na umuhimu zaidi, kuboresha afya ya moyo. Mafuta ya alizeti hutolewa kwa kawaida kutoka kwa mbegu zenye alizeti zenye lishe. Pia mbegu hizo zina virutubisho vingi kama idadi kubwa ya vitamini A, E, chlorine na folate. Na hebu tuangalie faida za alizeti kwa afya ya mwanadamu. Faida ya kwanza, husaidia kukuza afya ya moyo. Kuna uthibitisho unaonekana kwamba utumiaji wa mafuta ya alizeti yaliyo na idadi kubwa ya asidi ya oleic kinyume cha mafuta ya kula na kiwango cha juu cha mafuta yaliyojaa, hivyo inaweza kupunguza hatari ya kuwa na ugonjwa wa moyo. Hivyo mafuta ya alizeti yameorodheshwa kama mafuta yanayoweza kusaidia na kuzuia ugonjwa wa moyo. Na faida ya pili, ina lower cholesterol. Faida za afya ya mafuta ya alizeti ni pamoja na kupunguza viwango vya cholesterol. Inajulikana na kuongeza viwango vya cholesterol nzuri na hivyo kupunguza hatari ya ugonjwa wa moyo na mishipa. Tafiti nyingi za wanasayansi zinaripoti kwamba kubadilisha mafuta mengine katika lishe ya mafuta ya alizeti kunaweza kupunguza cholesterol mbaya. Na faida ya tatu, kuimarisha mfumo wa kinga. Mafuta ya alizeti hufanya nyongeza ya kinga dhidi ya maambukizi kwa kuimarisha vizuizi vya membrane ya plasma na kuifanya kuwa ngumu zaidi kwa virusi na bakteria kuingia ndani ya mwili. Uwepo wa protini zenye faida unaongeza matumizi ya afya ya mafuta ya alizeti na kukarabati na kujenga enzymes za tishu ndani ya mfumo wa kinga. Faida ya nne, inaboresha digestion. Mafuta ya alizeti ni rahisi kuchimba kutokana na hali yake nyepesi na kuongeza kiwango cha ngozi katika njia ya kumeng'enya. Pia huzuia kuvimbilwa, lakini pia muundo wa juu wa asidi ya linoleic pia hujulikana kama asidi ya mafuta ya omega 6, nayo pia ni msaada katika metaboli ya kudhibiti metaboliki. Na faida ya tano, husaidia kurekebisha mwili. Mafuta ya alizeti yana protini muhimu zinazohitajika katika kukarabati na kujenga tishu na enzymes katika utendaji mzuri katika mfumo wa mwili. Na faida ya sita, inaweza kupambana na kuvimba. Mafuta ya alizeti hupunguza athari mbaya za dawa zisizo na steroidi na kupambana na uchochezi pamoja na uharibifu wa tumbo. Kuna maoni kwamba mafuta ya alizeti yanaweza kupunguza uchochezi. Uthibitisho wa anekdoto unapendekeza kwamba unaweza kupunguza uchochezi katika matibabu ya ugonjwa wa mgongo. Vilevile, faida ya saba, mafuta ya alizeti husaidia ngozi. Mafuta ya alizeti kwa maombi ya ngozi yamepata umaarufu kwa sababu ya mali zake zisizo na comedogenic, hivyo inachukua sana bila kuzuia pores za ngozi. Kwa watu wengi, mafuta ya alizeti kwa ngozi haizulu aina yoyote ya ngozi na kuifanya iwe ngozi ya kawaida na yenye mvuto. Na mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa makala hii ya zao la alizeti na mafuta yake, na nikukumbushe tu kuwa tunapatikana kwenye social media zote, yani Facebook, Instagram, Twitter na LinkedIn. Na pia bila kusahau kutusikiliza kupitia YouTube channel yetu ya @VOAGTV.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.